Kuna kipindi tulikuwa form 1, teacher akafundisha. Sasa unajua sisi tulikuwa nakaa bakibenchi, akasema naomba leo darasa lote kila mtu ataje mnyama wake mmoja kwa Kiingereza. Unajua wanyama unaweza wengi hivi kwa kuangalia tu hivi kwa macho kwa Kiswahili, ila kwa Kiingereza ni wachache sana. Kwa hiyo sisi bakibencha wale wa mbele wanaanza wanyama ambao wanafahamika. Huyu anasema elephant, wewe ulikuwa naye kichwani, amemtaja mwenzio tayari. Unazidi kusikilizia, mara unasikia sijui mwingine lion. Watu wa kule mbele wanazidi kumaliza wanyama, sisi huku nyuma kila mnyama unayemweka kwenye akili wanamtaja wenzio, na ukikosa ni viboko. Kwa hiyo tukawa tumetulia, tunazidi kutafakari. Kuna wanyama unawajua, kwa mfano nungunungu, lakini kwa Kiingereza umjui. Watu wametaja wanyama wote. Sasa huyo mwanangu Jube aliambiwaga na blaza yake na mnyama mmoja. Unajua kuna muda unamuona aliambiwa na blaza yake kwamba boko kwa Kiingereza naitwaje sijui boko. Hippopotamus sijui. Sasa Jube huyo mnyama alikuwa naye kichwani na darasa zima hakuna anayemjua boko. Watu wanataja kule, sisi huko nyuma hatuna wanyama hata mmoja. Kuna muda unamweka fisi, unasema yasi, watu wanataja fisi wamtaji. Anakaribia tu hapo, huyo anataja sijui hyena, imekukata hiyo. Sasa Jube yule hippopotamus akawa anamtaja mdogo mdogo asimsahau. Mimi nimekaa naye hapa, Jube yuko hapa, pembeni kuna Sadamu. Jube akaanza hippopotamus. Hippopotamus. Anataja mdogo mdogo hippopotamus. Mwalimu anazidi kuja. Sasa Sadamu akawa amemsikia. Sadamu akawa amemmeza yule mnyama kimya kimya. Sadamu amemmeza, Jube anaendelea kutaja. Mimi huku sisikii chochote, nawaza tu. Jube anataja hippopotamus. Sasa teacher kaanzia kwa Sadamu. Kamwambieke Sadamu asema hippopotamus. Ah, alilia Jube. Alilia akasema ah, sasa teacher analia vipi mnyama wangu? Asanteni sana, naitwa Kipotoshi.